Haupewi kibali kama fashion, unapewa kibali ili utimize kusudi lako. Mungu hakupi kibali kama fashion show. Mungu hakupi kibali ili utambe wenzio. Mungu hakupi kibali ili uvimbe mjini. Mungu anakupa kibali ili uweze kwenda kwenye hatima yako, kwa sababu kibali cha Mungu kinachofanya kinakufunua uweza wako. Ule uwezo wako ndio kipawa ulichonacho. Kipawa kikionekana, watu wakakupa mkono wa shirika, unakwenda kwenye hatima yako. Kwa hiyo kibali cha Mungu kinakufunua wewe ni nani. Ukishatambulika ni nani, ni rahisi kwenda kwenye hatima yako. Utaona mifano ya kibibilia. Kwa mfano, Mwanzo 39 mstari wa 20 hata wa 21. Yusufu ni mtoto wa mzee Yakobo. Yakobo alikuwa na watoto 12, lakini Mungu alikuwa ameongea na Yusufu kupitia ndoto. Yusufu akaota ndoto, miganda ya ndugu zake inakuja mbele ya mganda wake inamuinamia. Akaota ndoto hiyo akawasimulia ndugu zake. Biblia inasema ndugu zake wakamchukia kwa sababu ya ndoto zake. Lakini pale baadaye Yusufu akaota ndoto nyingine tena, kwamba nyota na mwezi na jua vinakuja vinamuinamia. Akawahadithia ndugu zake ndoto, na baba yake akaipata hiyo taarifa. Baba yake akamwambia Yusufu, ni ndoto gani hizi unazoota? Maana yake kwamba baba mtu alikuwa anajua kwa ndoto hii Yusufu, maana yake unakwenda kututawala sisi na ndugu zako. Yusufu hakujua kinachoendelea. Mungu alikuwa pamoja na Yusufu, ndio maana akasema naye katika ndoto. Yusufu akapangiwa kuuawa na ndugu zake. Ndugu zake wakafanya shauri waweze kumuua, lakini Yusufu alipata kibali kwa baba yake. Yusufu alipata kibali kwa mzee Yakobo. Kibali cha Yusufu kwa baba yake kikafanya wenzake wamchukie. Wenzake wakamchukia, wakapanga kumwangamiza. Akatokea mtu mmoja anaitwa Rubeni, akatoa wazo, akawaambia tusimuue ila tumtupe kwenye birika. Birika ni shimo lisilokuwa na maji. Wakafika mahala wakakubaliana kumuuza kwa Waishmaeli. Walipomuuza Yusufu akapelekwa Misri. Kule Misri Yusufu akapata kibali kwenye nyumba ya Potifa, lakini baadaye Yusufu akasingiziwa kesi akatupwa gerezani. Mungu akamfadhili Yusufu, lakini bado haikutosha, ikamlazimu Bwana kumpa kibali Yusufu. Mungu anaweza akawa na wewe, lakini kibali chake kisiwe na wewe. Mungu anaweza akakulinda, lakini kibali chake kisiwe na wewe. Mungu anaweza akakupa shule, Mungu anaweza akakupa chakula, Mungu anaweza akakupa kazi, lakini kibali chake kikawa mbali na wewe kwa sababu ya mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo haikutosha Bwana kuwa pamoja na Yusufu ili aweze kutoka gerezani, ilimlazimu Bwana kumpa kibali Yusufu ili aweze kutoka gerezani. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kuwaza ni namna gani Mungu aliamua kumpa kibali Yusufu akiwa gerezani, kwa sababu Mungu alikuwa anajua Yusufu anayo hatima ya kuishi. Mungu alishamwonyesha Yusufu hatima tangu kwenye sura ya 37 kitabu cha Mwanzo. Kwa hiyo Mungu akawa anapambana kumpa Yusufu kibali kitakachokamilisha hatima yake.